Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Barnaba pamoja na mkewe. Moja kati ya video ambayo ameiposti Mange Kimambi ni video ya mke wa Barnaba baada tu ya kufunguka akidai ya kwamba kipindi anakutana na Barnaba na kuyaanza maisha yao, Barnaba alikuwa hana kitu chochote, hata godoro tu alikuwa hana. Moja kati ya video ambayo imemgusa sana Mange Kimambi na ameamua kutia neno baada tu ya mke huyu wa Barnaba kuanika kuhusiana na mmewe. Mange Kimambi yeye baada ya kuposti video hiyo ambayo nitakusogezea hapo mbele, aliamua kufunguka na kuandika ujumbe huu hapa akisema kwamba bibie ana mdomo huyu, yani mke wa Barnaba ni kwamba ana mdomo, akaweka emoji za kucheka. Kweli wakati wa kuoa angalieni na familia za kuoa jamani, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Ushauri wa bure kutoka kwa Mange Kimambi anatusii, wakati wa kuoa tuangalie na familia za kuoa. Wazee wa zamani walikuwa wanasii sana katika swala hili kwamba ukitaka kuoa angalia familia ya kuoa, labda familia ile ni wachawi, familia ile sijui nini na nini. Walikuwa wanazingatia sana vitu hivi. Mange Kimambi anatukumbusha miaka ya zamani, wazee wetu ambavyo walikuwa wanataka kwamba ukitaka kuoa angalia familia ya kuoa. Hebu acha tumsikilize mke wa Barnaba amezungumza nini mpaka ikapelekea Mange Kimambi kuandika ujumbe huu. Video yenyewe ni hii hapa.
Ulianza naye chini, nilianza naye chini ikiwa kila mtu hiyo story haijui. Alivyoachana na mama mtoto wake hakuwa na kitu chochote zaidi ya gari. Alimwachia kila kitu mama mtoto wake. Tulianza kununua godoro, kitanda, kila kitu tulianza pamoja. Sikumkuta na kitu chochote. Yaani hivi vitu ambavyo mnamkuta navyo nimeanza naye mimi hapa. Ila tu ni vitu ambavyo sipendagi kuviongelea wala yeye hapendagi kuviongelea. Ila kuna interview, baadhi ya interviews nyingi amezifanya. Ameongea kwamba nilimkuta akiwa hana chochote zaidi ya gari tu, na hiyo gari pia sasa hivi hayuko nayo, ni ameshaiuza. Tulianza tukiwa chini, tukanunua, tukapanga nyumba, tukaanza kununua kijiko, tukanunua godoro, tukanunua kitanda, kila kitu.
Na fikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitazama video hiyo, video ya mke wa Barnaba. Sasa baada ya Mange Kimambi kuiposti video hiyo, mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mke wa Barnaba. Nafikiria hakijawafurahisha hata kidogo. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki wanazungumza nini. Je, wewe nini maoni yako baada ya kumsikiliza mke wa Barnaba? Yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba sasa kwani yeye angekuwa peke yake asingenunua? Ndo maana sasa hivi hatoi mpaka tuwe na mali zetu, maana mna midomo sana nyinyi. Kwamba Barnaba asingekuwa peke yake, angekuwa peke yake asingenunua hivyo vitu ambavyo anavizungumza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dada madawa yameshaanza kumrudia, lakini mwanamke wa ovyo sana huyu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii jamani, ndoa ni kumstiri mwenzio, yani ndoa ni kumstiri mwenzako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mwanamke sio kwa Barnaba tu, hata kwa D2. Hapo anasema hivyo, ila siku wakiachana aanze kudai kila walichotafuta kipindi fulani. Barnaba, tumia akili mtu wangu, huyu sio mwanamke. Lakini sijaelewa shida ni nini jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kuna shida jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanamke wa ovyo, mwanamke ambaye hajafundwa na kulelewa vizuri huwa wana tabia hizi. Sasa mama mchambaji, unategemea nini kwa watoto? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aisee, amenikela kweli huyu mwanamke. Lakini huyu naye alijichanganya. Lakini sasa gari sio chochote jamani.
Mbona hivyo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona anatangaza sana siri za mwanaume, kwamba mke huyu wa Barnaba anatangaza siri nyingi sana za mmewe. Hebu tia maoni yako hapo chini.